Polisi huko Mombasa wanawazuilia watu 13 wanaosemekana kuwa wanachama wa genge la wahalifu la Wakali Che eneo la Bombolulu, kaunti ya Mombasa. Polisi wanadai kuwakamata wakiwa na silaha kama mapanga na visu katika nyumba moja eneo hilo baada ya kupata taarifa kutoka kwa wakazi kwamba walikuwa wanapanga kutekeleza uhalifu usiku wa kuamkia leo. Haya yanajiri huku visa vya ukosefu wa usalama hasa katika kaunti ya Mombasa vikiendelea kuongezeka.
Karibu sana.
Huku haya yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta ameitaka mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kuweka mikakati ya kuhakikisha inakusanya ushuru wa kutosha inavyotarajiwa, akidokeza kuwa Kenya itaweza kuwafikia malengo ya kimaendeleo na Wakenya wasiolipa ushuru watafikishwa mahakamani.
By Commercial Bank of Africa.
Rais alizungumza katika hafla ya kuwatuza walipa kodi wa mwaka wa fedha 2018-2019 na kuitaka mamlaka hiyo kujitahidi na kufunga pengo zinazoathiri ukusanyaji wa ushuru nchini. Kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi Ivy Wangechi ilikosa kuanza rasmi hii leo baada ya upande wa utetezi kuomba muda zaidi kujifahamisha na nyaraka za kesi, kando na mshukiwa kutaka kuingia maktaba na upande wa mashtaka ili apunguziwe kifungo. Kesi hiyo ilisitishwa hadi tarehe 28 mwezi Machi mwaka ujao ili kutoa nafasi kwa masuala aliyotoa wakili wa mshukiwa Naftali Kinuthia kushughulikiwa. Georgina Magondu, K24, saa 1.